Sasa weka hoja, anakwambia weka hoja wazi, muulize.
Asante mheshimiwa. Bwana Noah, labda nikuulize.
Zungumza na wewe
Mheshimiwa akasema nikuulize. Bwana, uliwasilisha orodha ya wateja ambao uliwaunganishia bila kufuata utaratibu kwa BCM?
Nikuulize swali kwa kujibu.
Umeshaulizwa swali. No. Umeulizwa swali.
Ameuliza swali ndio.
Jibu swali.
Swali langu ni hivi. Jibu langu ni hivi. Jibu langu ni hivi. Orodha ambayo tumeiwakilisha ni orodha ambayo wateja walikuwa wanahitaji wafanyiwe usajili.
Naomba nimuulize mheshimiwa. Je, ulifuata taratibu za maunganisho ya maji?
Ndio, nilifuata.
Mbona wateja hawakulipia ada ya maunganisho ya maji?
Una orodha ya wateja ambao hawajalipa maunganisho ya maji?
Mheshimiwa, nadhani unaweza kuwa umepata jibu.
Nafikiri hajapata jibu kwa sababu ukweli ndio huo. Wateja tayari tunao na wanafahamika, kiongozi wangu. Wala sio jambo la kuchekesha. Kwa sababu kama hoja, samani viongozi wangu, kama hoja umeileta mezani, umeitable, alafu unawaambia watu nimewasamehe kwa kosa mlilolifanya bila kuanalyze kwamba tatizo ni 1 2 3 4. Huyo what does it mean? Kwa sababu kama tayari orodha imefika pale mbele, samani mheshimiwa waziri, orodha yuko pale mbele, anakuita anakuambia kwamba unakosa 1 2 3, anakuambia tayari nishawasamehe. Lakini pia kwenye maadili ya kazi hupasi kubishana na kiongozi wako. Kiongozi anakuambia umewekea watu maji kwa nia ya wao kukwepa kulipa ankara za maji, kitu ambacho nashangaa mpaka sasa hivi.
Wewe hao wateja ambao waliunganishwa si unawafahamu?
Nawafahamu ndio mkuu.
Namuuliza huyo wewe, huyo hao wateja waliounganishiwa mnasema waliunganishwa bila usajili, si unawafahamu?
Ndio mheshimiwa.
Wameunganishiwa na nani?
Bwana Noah aliunganisha 12, anaweza akakataa hapa. Bwana Noah thibitisha.
Ukaunganisha wewe?
Wateja ambao mimi nimeunganisha ni hao watatu. Watatu. Tena sio ndio mkuu, nimefuata taratibu.
umefuata taratibu. Mimi nataka Nilo tu.
Asante mheshimiwa waziri. Naomba mniwie radhi. Naomba tu mniwie radhi. Mimi ni mtu mzima. Lakini next time makosa yanapokuwa yamewekwa yawekwe wazi kwamba kosa ni 1 2 3. Na nakusihi mheshimiwa waziri. Naomba unisamee mheshimiwa waziri.
Kwa lipi sasa?
Kosa ambalo naliombea radhi ni lile kosa ambalo tumemwekea mteja maji.
Kwani umekosea sasa?
Sasa
ndio maana mimi sitaki kukuonea. Mimi haitokei hata siku moja nimuonee mtu. Nataka unieleze ukweli. Wewe nieleze ukweli tu. Kuna watu hapa mimi nitachukua hatua.
Mheshimiwa Waziri, naomba uniwie radhi.
Lazi kwa nini?
Uniwie radhi kwa sababu nimewawekea wateja maji bila kukamilisha taratibu zote.
Sasa kwa nini unatuzungusha kumbe umekosea? Eh? Eti Zeno. Sasa kumbe tunavutana kote, kumbe wewe umefanya hivyo. Kwa nini sasa unafanya hivyo?
Kosa alikuwekwa wazi Mheshimiwa Waziri.
Sasa kwa nini unakubali kosa wakati kumbe kosa aliko wazi?
Liko so complicated Mheshimiwa. Kosa liko so complicated.
Hii mamlaka yenu ngumu sana.